Kumekuwa na madhara sana, mambo ambayo aliwahi kufanya pia Victor Costa na Mpoka akiwa na timu ya taifa ya Tanzania na kumstaajabisha Mbrazil Marcio Massimo wakati akiifundisha timu ya taifa ya Tanzania. Haya, nawekwa maridadi kule, goalkeeper Benedict Haule, chuma kinakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Sports Club Villa Majogoo Kampala wanatangulia katika dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza, wanaweka mpira ule ndani ya nyavu. Majogoo wa Kampala, Sports Club Villa 1. Na huyu ni moja kati ya maafisa wa Sports Club Villa, imemlazimu kunyanyuka na kushindwa kujizuia pale jukwaani. Wanasema biashara ilianza asubuhi. Ni moja kati ya matunda ya timu za vijana. Najim Yiga nimetoka kumzungumza kwamba alikuja na timu ya vijana, timu ya taifa ya vijana ya Uganda wenye umri chini ya miaka 17 na chini ya umri wa miaka 20. Amekuwa na moja kati ya zao bora kabisa, na mpira ni mapumziko na anatoka kifua mbele. Najim Yiga inawekwa tena kwenye njia sasa, lakini afika tena bado nini? Referee anasema ni penalty, ni penalty, ni tuta. Stojanovic Dusan anapoza koo sasa, akiamini shughuli amekwisha maliza. Stojanovic kwenye D ile, Kakande, goli la pili, ni goli la pili hili. Majogoo wa Kampala wanakwenda katika hali ambayo wanajihakikishia kabisa kwamba shughuli wanaimaliza. Ilikuwa ni swala la muda tu kusubiri kwamba hesabu zinakamilika. Mkwaju wa penalty ambapo shughuli ambayo goalkeeper Benedict Haule alikwenda kulia zaidi, Kakande akapeleka mpira ule upande wa kushoto kwa mlinda mlango Benedict Haule. Haya, wanatengeneza tena shambulizi lingine. Yiga, Najim Yiga anatia tena msukosuko, inawekwa kule, cheza kule, bao la tatu. Ni kachumbari hii ndani ya pilau sasa, kachumbari ndani ya pilau, bao la tatu. Bendera ya taifa la Uganda inapeperushwa na mashabiki wakiridhishwa na kiwango ambacho ameuliza swali amejibiwa. Walicheza kabumbu moja safi sana Sports Club Villa. Najim Yiga nahodha akapanda, ikawekwa, akacheza, akaingia nayo ndani El Jihad, mpira unakwenda ndani ya nyavu ya Reagan Mpande. Reagan Mpande anakwenda kukandamiza na kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Mabao ni matatu. Sports Club Villa ni dhahiri shahiri kwamba wameridhishwa na matokeo haya yalivyo hivi sasa. Emmanuel Keyekeh. Haya, nini kitajiri Shakei na kwenda mpira ule ndani ya nyavu, wanapata bao la kwanza Singida Black Stars. Ni kama vile alivyomwangalia mlinda mlango Jean Brady. Walinzi wa timu ya Villa wakishindwa kuweka ukuta ambao pengine umekuwa dhaifu na kusombwa na mafuriko, wanapata bao. Ni mpira ambao ulipita juu ya vichwa vya walinzi wa timu ya Sports Club Villa. 3-1.